Tabasamu na shangwe kubwa vimeonekana pale viwanja vya King G baada ya kutimiza miaka 4, ambapo sherehe za kuzaliwa kwa King G zimefanyika katika viwanja vya King G pale, na hayo yote yamefanyika huku yakiongozwa na uongozi wa King G Bar and Lounge katika wilaya ya Sumbawanga. Sasa kitu pekee ambacho wana Sumbawanga, wananchi wa Rukwa, kimewacha midomo wazi ni pamoja na kutembelea moja kati ya kituo ambacho kipo ndani ya wilaya ya Sumbawanga, kituo ambacho ni cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum. Uongozi wa King G ulianza safari yake kuelekea katika kituo hicho ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Sumbawanga katika mtaa Katuma, ambapo moja kwa moja kama unavyoona maandalizi yalikuwa hivyo. Maandalizi yalianza moja kwa moja na huduma ama zawadi ambazo zilitakiwa zipelekwe pale zikapakiwa kwenye gari ambayo unaliona hapo mbele, na moja kwa moja safari ianza kuelekea pale Katuma kuhakikisha tunaenda kufly pamoja na watoto wenye uhitaji maalum pale Katuma. Na baada ya hapo moja kwa moja safari ilikuwa imenoga na safari ilikuwa nzuri, na moja kwa moja safari yetu ilikuwa na kituo cha kwanza ambacho tulikuwa tumepoa katika sheli ya Munio pale. Na moja kati ambavyo vilikuwa vinafanyika pale ni pamoja na kupiga picha, lakini pia na kujadili ni kitu gani tukifika pale tukifanye. Tazama kidogo hapo.
Nyoke mbele kabisa. Nyoka vizuri. Meneja.
Ni asubuhi ya leo mapema kabisa tumewahi kutoka pale King G na kuelekea location moja kwenda kutembelea kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Na sasa hivi kituo chetu cha kwanza tumefika sheli ya Munio hapa, tunakula picha mbili tatu, lakini pia na mapumziko kidogo. Baada hapo tutaelekea moja kwa moja sehemu husika ambapo tunaelekea. Sasa mimi nataka nipige story angalau na wawili watatu ambao tumeongozana nao kwenye safari yetu, ili pia watu update kwamba tunaelekea wapi.
Kwa majina anaitwa Humphrey Msika. Ni mkurugenzi msaidizi wa King G Bar and Lounge. Tulipo hapa leo, siku ya leo tumeamua kutembelea kituo cha watoto yatima ambao kinaitwa Peter's House, kinapatikana maeneo ya Katuma. Kwa hiyo leo sisi kama familia ya King G tumeamua kwenda kuwapa mkono ndugu zetu wenye mahitaji maalum ili kuonyesha tuko nao pamoja katika shida na raha. Au tu sisi tuna kawaida yetu kila tunapofikisha anniversary kila mwaka, yani tunaposherehekea sherehe yetu ya birthday ya kuzaliwa kwa King G upya, huwa tunajitolea kwa jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejiwekea kwenye utaratibu wetu wa siku zote. Kwa hiyo hatuishii hapo pia, hata kwa serikali pia tunajitolea kuchangia kwenye huduma mbalimbali za usafi. Kwa hiyo pia kwa makundi maalum kama hayo, na pia vile vile tunajitolea kushiriki katika kukimbia kwenye mbio za mwenge kitaifa.
Safari ikaendelea na moja kwa moja tukafika katika kituo hicho cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum, ambapo moja kwa moja tukaingia pale ndani, lakini mapokezi yalikuwa ni mazuri na walifurahi baada ya kuona King G nafika pale, au sio bana? Uongozi na wafanyakazi wa King G walikuwepo pale kwa usalama kabisa, tulipokelewa lakini pia kwa furaha. Na moja kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha ni pamoja na tabasamu za wale watoto ambao wako pale, lakini pia uongozi mzima ni kitu ambacho pekee kila mtu alikuwa amefurahi sana. Tazama kidogo.
Jambo. Jambo. Jambo.
Tulikaribishwa mpaka ndani tukapewa siti, na moja kati ya kitu kingine ambacho kikaendelea pale ni kutukaribisha kwa maombi.
Asante kwa fadhili zako na ukuu wako ambao jemedari umeweza kutukutanisha siku ya leo. Tazama, mimi na imani si kwa akili zetu wala kwa ufahamu wetu jemedari, kama unavyosema katika neno lako Zaburi, amini Mithali ile 16 mstari wa kwanza unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako Jehova. Mimi na imani watu hawa walikwenda kuandaa, lakini jawabu lao limetoka kwako, na ndio maana siku ya leo wameweza kufika mahali hapa. Hivyo tunahitaji jemedari ukazidi kuachilia roho kimya, roho upendo na ushirikiano katika siku ya leo. Nasema asante kwa kuwa Bwana utakwenda kutamalaki na kudhihirika. Yote nayaacha mikononi mwako, nikisema asante kwa kuwa Jehova umekwisha kwenda kutenda na utazidi kutenda na kufanya zaidi na zaidi. Jemedari, jina lako tunalihimidi na tunazidi kuliinua kwa ukuu wako. Nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu na utakwenda kudhihirika. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Karibuni sana. Asante sana. Asante. Kituo chetu kimeanzishwa mnamo mwaka 2011. Nao watoto kwa sasa 36, lakini tulionao kwa kituoni hapo wako 24.
Tunao wa primary na sekondari tulionao maeneo ya eneo letu la Sumbawanga. Jumla kwa walio nje wapo 36. Lakini kwa sasa pamoja na tulionao wakubwa, kwa sababu tunao mgawanyiko sehemu mbili, tunao waliomaliza kidato cha 4 na waliomaliza darasa la 7 ambao uendeleaji wao wa masuala ya shule ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa tuliwabadilishia fani, wapo kwenye upande wa seremala.
Baada ya hapo viongozi wa King G walipata nafasi ya kuongea na watoto hao, ambapo moja kati ya kitu ambacho kiliongelewa na viongozi wa King G ni pamoja na kuwapa moyo watoto hao kwamba hawako peke yao, wako na familia King G. Sasa hebu vuta picha siku ya siku uko mpweke, alafu mtu anakuambia usijali, uko na mimi.
Karibuni sana wadogo zetu, tumekuja kuwatembelea hapa ili tuweze kufurahi na nyie, kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Kwa hiyo tunaomba mtupokee, tufurahi kwa pamoja, ili mjue na sisi King G ni taasisi binafsi, ila inapenda sana kushare au kusapoti jamii, kutembelea jamii na kufurahi nao katika mambo mbalimbali.
Si kwa ubaya, tumekuja kuwatembelea. Sawa jamani, hawa wote ni vijana wangu, tukaona si vibaya sana leo tuje tuwasalimie. Sisi kama King G ni taasisi binafsi, si ya kiserikali. Sawa jamani, si ya nini? Kwa hiyo asanteni sana na tuko pamoja. Akasema mnakoenda basi na mimi kanishike mkono. Nimetoa 50,000. Tumewaletea sukari kilo 50, mchele kilo 100, sabuni za kufulia boksi 4, za unga katoni 2, mafuta ya kupikia na viatu viko humo ndani.
Naitwa Frida Mvungi. Tunawapenda sana na tumeamua leo kuja kushare na nyinyi, kukaa na nyinyi, kufurahia, tuongee kama mlivyoelezwa kwamba sisi ni kampuni, ni taasisi ambayo inajitegemea, sio ya kiserikali.
Paskalina Mboya ni meneja wa jikoni pale King G. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimieni, tupokeeni kwa hiki kidogo tulichokuja nacho. Kama alivyosema mkurugenzi, hatutaacha kuja, tutakuja kuwatembelea mara kwa mara.
Tumepata kibali kuja kuwasalimia na tumewaletea kidogo tugawane pamoja na nyie, msijisikie wapweke, muwe na furaha. Sawa eh? Msome, wenye kusoma msome sana. Sawa. Wenye ambao tayari mna ujuzi mfanyie kazi, sawa eh?
Kwa jina naitwa Onesmo Mlelwa, ni mfanyakazi wa King G. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutufikisha mpaka hapa. Sina mengi ya kuongea, mengi wameshaongea. Nawashukuru sana kwa kutupokea, ila tutaendelea kuja jamani.
Unaweza ukaona uko katika hili eneo ukahisi kwamba umetengwa sana au uko mpweke sana, ila naomba niwaambie sasa hivi huko nje kuna matendo mabaya, sawa? Kuna ukatili, kuna ulawiti, watoto wadogo, lakini pia wazazi wengi wanatupa watoto wao, umeelewa? Kwa hiyo nyie kuwepo hapa mshukuru Mungu kwa sababu ana nia njema na nyie, ndio maana mko salama mpaka sasa hivi.
Tusiache kujiongeza, kupambana, lakini mwisho wa siku kuweza kutimiza ndoto zenu. Kwa maana kwamba kila mtu hapa ana ndoto yake. Unatimizaje ndoto yako? Mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kama unasoma basi soma sana, kama unasali basi sali sana, kama una fani yako tayari uko nayo hapo unajifunza, basi ipambanie ili mwisho wa siku utimize ndoto zako.
Asante tu kwa kuwa mmeonyesha upendo kuja kutembelea mahali hapa. Sisi tunaamini hatuko peke yetu. Kuna wengine ni wazazi, wengine ni dada, wengine ni shangazi, wengine ni kaka. Hivyo tu tunashukuru kwa yote ambayo mmetuonyesha na Mungu awabariki.
Kilichokuwa kinaendelea ni shangwe, furaha na kila mtu alikuwa na tabasamu. Tukapata nafasi ya kupiga picha pia na watoto hao. Picha zikaendelea pale kama unavyoona, tazama kidogo picha jinsi zilivyokuwa zinapigwa na kwa furaha kabisa.
Wa pipi. Ya.
Nafasi nyingine ya pekee kabisa ni nafasi ambayo King G ilipata baada ya uongozi wa kituo hicho kuwazungusha kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanapatikana katika kituo hicho. Kama unavyotazama hapo, tukapitishwa kwenye vyumba, lakini pia moja kwa moja mpaka kwenye baadhi ya chumba ama hall ambapo wametunza vifaa ambavyo wanafundishia baadhi ya watoto hao.
Tunatoa mafunzo kwa miaka mitatu. Kwa miaka mitatu, na hii furniture tunazotengeneza ni za watoto wenyewe. Ni shelves ambazo pia tulipata msaada, tumetengeneza kwa niaba ya kuhifadhi vitu vyao nyumbani pia. Hivi vitanda tumetengeneza
Na hizi furniture mnatengeneza kwa ajili ya kuuza au kwa matumizi yenu wenyewe?
sana kwa furniture tukipata order tunafanya, kwa sababu tunapopata order ndio tunaboresha ujuzi wa vijana. Wadhamini ambao tulionao wanaowasapoti watoto wetu hawa wanatoka Denmark, kanisa la Moravian. Kwa hiyo wanawasaidia pia kwa watoto ambao hawana msaada katika familia zao, ikiwa na maana hawa yatima ambao kidogo wanahisi kwamba wao wamepoteza mwelekeo, lakini sisi tuna imani Mungu yupo pamoja nasi.
Baada ya kutazama mazingira ya kituo hicho, pia tulipata nafasi ya kuuliza maswali. Kila mmoja aliuliza swali ambalo alikuwa anajiuliza muda mrefu kichwani, na tulijibiwa kwa ufasaha kabisa na mmoja kati ya walezi kutokea kwenye kituo cha Peter House.
Kituo katika vituo ambavyo sisi tumeshavitembelea vingi, lakini inaonyesha kuwa ni kituo chenye watoto wachache sana.
Yeah.
Unadhani changamoto ni nini?
Changamoto kwanza ni kwa mfano unasema watoto wachache, ikiwa sisi kwa mfano tunapokea pia watoto sana kutoka Katandala, wale ambao ni wadogo, wao wanachukua wale wadogo zaidi. Miaka 6 tunapokea kuanzia miaka 6, 7. Ndivyo watoto tunawapokea, na wengine wakitoka kwenye vituo ambavyo vina watoto wadogo zaidi ndipo tunawapokea sisi. Kwa hiyo kwa kusema kuwa na watoto wachache pia navyo inategemea na udhamini. Kwa hiyo tunakuwa tunawekewa limit kulingana na udhamini, yani kulingana na kiasi cha,
Nje ya hivyo mlivyozungumzia, vigezo gani vingine huwa mnazingatia kwa ajili ya kumchukua mtoto kuwa naye hapa?
yani kuna, kwa sababu tunapata changamoto nyingine, mtu tu ameingia shida na mke wake, anafikiri kumleta mtoto hapa, yani wameingia shida yeye mama na baba, mama ameondoka amemwachia baba mtoto, anafikiri kumleta hapa. Hii nayo kwa kweli tukibaini tunaikataa kabisa. Kwa hiyo tunapata taratibu ya kiserikali kujua wapi anatoka, na mengi tumebaini sana, hii inaleta shida. Mtu familia ipo, lakini wapo wengine ambao wana shida zaidi. Kwa hiyo tunaangalia vigezo ambavyo kwamba ni kweli huyu mtu ana shida hii. Ndio.
Ana uhitaji.
Na sio hawa watoto tu, hata mtoto ambaye kwamba alikuwa na familia yake iliyomsupport kwenye masuala yake ya shule mpaka amefika labda amemaliza form 6, lakini anahitaji support, tuna support.
Kuendelea.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa jina naitwa Peter Robert Kasama, ni mlezi wa watoto yatima kituo cha watoto Peter's House. Kwanza tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Kwa kweli naweza kusema kwamba King G ni kwa kweli watu tunalichukulia tofauti kwamba ni jengo la starehe na vitu vingine. Kwa kweli sisi tumeamini na tunawashukuru sana kwa sapoti yao. Kwa kweli Mungu awabariki sana, na tunasema King G sio sehemu ambayo kwamba watu wanaichukulia tofauti. King G ni sehemu ambayo kwamba wewe pia ukitaka kwenda kurefresh, kunywa zako soda, uangalie mpira, unakaribishwa sana sana sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa sapoti yao, wametufariji kwa asilimia kubwa sana. Kwa kweli Mungu awabariki sana jamani.
Tunawashukuru sana na tunawapenda sana King G. Asante sana.
Ufupi kabisa, kila mtu alifurahia na kila mtu aliridhika baada ya kumaliza tour yetu ya kuwatembelea watoto wao. Lakini baada ya hapo safari ikaanza ya kurudi katika viwanja vya King G. Na baada ya kufika katika viwanja vya King G tulimalizia pati yetu pale ya mchana kwa kula chakula kizuri kabisa. Sasa hii misosi pia ni kitu ambacho pia watu wakawa wanatoa macho tu kwamba yani baa ndo inafanya hivi. Noma sana. King G family nimewapenda sana na shout out sana kwa wanangu wote ambao wanashiriki vyema pamoja, wanasapoti pamoja kupitia King G Bar and Lounge. Sasa nataka utazame pia hapa misosi kama unavyoona noma sana, kuku za kutosha, vyakula vyote ambavyo navifahamu vya kwenye sherehe vilikuwepo pale. Kwa tulikula tukanywa, na baada hapo kila mtu akawa anatawanyika. Sasa baadaye pia tunaenda kukutana mimi na jioni pale King G Bar and Lounge, ambapo tutakwenda kukiwasha pale na DJ YT ambapo atakuwepo anasimamia upande wa burudani. Sasa wewe jipange kabisa kuhakikisha ukosi katika viwanja vya King G, na YT ameshafika, yuko katika hoteli ambayo amefikia. Sasa nini ambacho kinaenda kufata? Na kama uko mbali na Sumbawanga basi we tulia tu kwanza, alafu hakikisha unaenda kwenye channel ya Ushuani Media, unaenda kuangalia kitu gani ambacho kilijiri pale viwanja vya King G. Wakati mi burudani zote nitahakikisha nazichukua kumbukumbu na kuhakikishia na kupatia wewe ambao unatazama na kusubscribe na kulike na kucomment channel yetu ya Ushuani Media. Mimi naitwa DJ Mwasa, endelea kulike, kushare na kucomment, utapata video zetu kiurahisi kabisa, video ambazo ni pendwa, lakini video zetu ambazo ziko bomba kabisa, usio bana.